Samia, Cherehani, Samia, Mabawa, Mzee Toma, mkuu wetu wa wilaya, mgeni wetu rasmi, madiwani, makatibu wa chama, Samia, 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 CCM oye! Tumepewa fedha nyingi mpaka tunashangaa, tunajiuliza hii hali toka uhuru haijawahi kutokea. Shule za msingi kama nilivyosema diwani, zinaota kama nini? Zinaota kama nini? Kama uyoga. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha 2022/23 kwa upande wa kilimo, nikiongelea upande wa kilimo, ruzuku za mbolea, tumepata mbolea nyingi zaidi ya mifuko 300,000 kwenye jimbo la Ushetu na zimefika kwa bei ya shilingi 60,000 kwa kani na yulea kwa shilingi 70,000, kani kwa shilingi 70,000. Na mwaka huu kwa sababu eneo hili lina watu wengi, tumekaa na baraza la madiwani, tumekubaliana Bugomba B itakuwa ni kituo kimojawapo cha kuuza mbolea za ruzuku katika kata ya Urewe. Kwa hiyo wananchi, mbolea mtakuwa mnaichukulia hapa Bugomba B. Kazi ni kwenu, mpigieni makofi Mheshimiwa Rais wetu. Lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwenye upande wa afya peke yake, kwa upande wa hospitali, Mheshimiwa mgeni rasmi, umeiona pale. Mheshimiwa Rais kwa mwaka huu wa fedha alituletea bilioni 3 na bilioni 400. Tumejenga hospitali nzuri ya halmashauri, hospitali na majengo mazuri. Lakini pia kwenye vifaa tiba, Mheshimiwa Rais, kupitia wewe naibu waziri ambaye unanisaidia bungeni, unajibu maswali yangu bungeni, kwa upande wa vifaa tiba kama ulivyokuwa umeahidi, uliahidi kutuletea milioni 500 na umeshuhudia mwenyewe katika hospitali ya wilaya ya Ushetu vifaa viko vya kisasa. Ukiingia Ushetu kwenye hospitali kama umeingia Bugando, kama umeingia Muhimbili. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais wetu, ni kazi kubwa ameifanya. Mheshimiwa Rais, upande wa maboma, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa na maboma ambayo yalikuwa hayajakamilishwa wakati naapishwa tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2021, tulikuwa na maboma ya zahanati 26 katika jimbo la Ushetu. Lakini Mheshimiwa Rais katuletea milioni 550, tumekamilisha maboma ya zahanati 14 yakiwepo 11 ambao mgeni rasmi tayari anawahudumu, likiwemo hili la Bugomba B, likiwemo jingine liko Kalo, Nyamtengela pamoja na kata ya Uyogo. Yote yanawatumisha na wafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Rais ametupa fedha za kutosha, mpigieni makofi rais wetu. Lakini nikushukuru mgeni rasmi sana kwa dhati. Tulikuwa hatuna vituo vya afya Urewe, kupitia wewe mgeni rasmi ambaye naibu waziri umeweza kutupa milioni 500, kituo cha afya kinaelekea kukamilisha kata ya Urewe. Mpiga makofi kwa rais wetu. Lakini pia kata ya Igwamanoni tuna milioni 500, tumepewa kituo cha afya na tayari kinaelekea kukamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, hiyo haitoshi. Mheshimiwa Rais wetu katuletea fedha nyingi kwenye upande wa elimu, kazi inafanyika nzuri. Kwenye upande wa fedha zilizokuja kwenye sekondari tuliletewa bilioni 2 na milioni 80 kujenga madarasa 108. Hamkuyaona wananchi wangu, ikiwemo na Cherehani sekondari. Hamjaiona? Wangapi wameiona Cherehani sekondari? Tayari bilioni 2 na milioni 80 tulijenga madarasa 108 kwa kiwango kikubwa, kwa ustadi mkubwa, na leo wanafunzi wa jimbo la Ushetu wanamshukuru Mheshimiwa Rais. Piga makofi kwa rais wetu. Lakini mwaka huu Mheshimiwa Rais kwenye fedha za boost katupa bilioni 1 na milioni 888. Tumejenga shule mpya zipo Bugomba B kata ya Urewe 2, na leo mgeni rasmi mmeshuhudia mwenyewe ni shule za kisasa pamoja na shule za chekechea. Makofi mwingi kwa rais wetu. Zile shule zimejengwa mwaka 1954. Nilifanya ziara, waliita kwenye mahafali, shule zilikuwa zimechoka, nikawaambia andikeni kuomba fedha. Tumekuja mgeni rasmi, wewe ni mashahidi, nimekufuata ofisini pamoja ukanikabidhi kwa katibu mkuu. Tumeweza kupewa bilioni 1 na milioni 88. Shule ya Ubagwe kata ya Uburungwa imeshakamilika madarasa 5 na matundu 16 ya vyoo. Piga makofi kwa rais wetu. Shule ya Kundikiri kata ya Iboja Na kwenyewe imefunguliwa na Mwenge juzi, yatoka mwaka 1900 na yenyewe 36. Ukifika pale leo madarasa yako vizuri. Mheshimiwa Rais pale tumepeleka milioni 110. Mheshimiwa Rais kafanya kazi, madawati yamo ndani pamoja na ofisi za walimu. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini tulikuwa na shule nyingine iko Kagera, kata ya Nyankende, ilikuwa imebomoka kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Rais tumepeleka zaidi ya milioni 100. Madarasa yamekamilika na matundu ya vyoo. Piga makofi kwa rais wetu. Piga makofi kwa rais wetu, bado hayatoshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi inafanyika kubwa. Mheshimiwa Rais kaleta fedha nyingi kwenye barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepokea fedha upande wa TARURA bilioni 2 na milioni 200, barabara za kwenda kwenye kata zetu na vijiji kote tulikopita kufanya ziara zinaenda kufunguliwa kwa mwaka huu wa fedha, ikiwemo kata ya Idahina, kata ya Nyankende, kata ya Igwamanoni, kata ya Ulewe, kata ya Burungwa, kata ya Chona kwa mwenyekiti wangu wa mkoa wa CCM, kata ya Chambo, kata ya Mapamba na kata zingine zote zinaenda kufunguliwa barabara zote kwa thamani ya shilingi bilioni 2 na milioni 200, ikiwemo na kilomita 1 ya rami kata ya Uroa. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini kwenye upande wa barabara za TANROADS, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepokea bilioni 4 na milioni 700. Barabara ambazo zinaenda kujengwa wananchi mnaziona. Barabara inayotoka Mwabomba mnaiona kila siku, magreda yapo, inakuja Idahina, Nyankende, Ulewe, Ubagwe mpaka Uroa, inaenda kuunganisha na mkoa wa Tabora. Tayari inaelekea kukamilisha, na sasa fedha za madaraja zimetoka kwa ajili ya kujenga madaraja ikiwemo daraja la Isesa Maharage pamoja na daraja la Ulewe la Ubagwe ambao wananchi hawa wameteseka kwa wingi kwa kwenda na maji. Mpigeni makofi Mheshimiwa mgeni wetu rasmi. Mpigeni mengine ya kutosha. Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi kafanya kazi kubwa sana. Barabara zimefunguka. Na leo Mheshimiwa mgeni rasmi tunavyoongea, wananchi hawa walikuwa hakuna mawasiliano ya kutoka hapa kona nne tulipokuwa zile shule kuja hapa Bugomba A, kulikuwa na madimbwi ya kutosha. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nataka hivi wanyoshe mikono ambao nataka niseme. Hawa wametaka niseme. Kutoka hapa Ihata kupita Kabanga kuja Bugomba B inayopita mpaka kona nne, barabara imepewa milioni 220, inaenda kuwekewa moram, inaunganishwa na ile barabara ya Mwabomba. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Ni kazi kubwa inafanyika. Lakini Mheshimiwa Rais huyu huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan mwamba eneo hili, na nimshukuru sana Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wa maji, ametuma wataalamu wake, wamefanya tathmini, wamefanya upembuzi, na leo mkurugenzi wa RUWASA DG wa maji yuko hapa, atapata nafasi, atasema kazi ilikofikia. Niwapongeze sana watu wa RUWASA, tulikuwa na hali ngumu, wametupa fedha zaidi ya bilioni 6 kwa awamu ya kwanza. Tayari mradi mkubwa wa maji ambao uko Sabasabini kwa rafiki yangu Makashi kwenda kwa Mpunze kwa rafiki yangu Msafiri, mradi wa maji umeshakamilika, wananchi wanakunywa maji. Magofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Lakini kuna mradi wa Igwamanoni kwa rafiki yangu mwenyekiti wa halmashauri, nao tayari umeshakamilika. Tumradi wa Igunda unaelekea kukamilika. Tuna miradi iliyozinduliwa na Mwenge ya fedha nyingi iko pale Nyamilangano. Kuna matengi ya kutosha yanaendelea kusambazwa kwa wananchi. Mheshimiwa Rais katupa fedha nyingi, kazi inafanyika, wananchi wanafurahia. Lakini niseme nisiseme, maji ya Mwanza yanaelekea kufika hapa mpaka yatafika kwenye kata yenu ya Ulewe na senta yenu ya Bugomba. Pigeni makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Kazi yangu wananchi ni waombe. Kazi yangu ni waombe, nendeni mkatafute fedha, nendeni mkafanye kazi, nendeni mkatengeneze uchumi. Kazi ya kujenga barabara niachieni mimi na madiwani wangu na Mheshimiwa Rais wetu. Kazi ya kujenga hospitali niachieni mimi na madiwani wangu na rais wangu. Nendeni mkatengeneze uchumi wa familia yenu. Tunahitaji pia wananchi wawe na uchumi imara, tunahitaji pia wananchi wawe na fedha. Nataka niongoze jimbo lenye uchumi imara, sio ombaomba. Fanyeni kazi. Zamani mlikuwa mnachangishwa fedha kila kaya kujenga zahanati, kujenga hospitali, fedha nyingi umechangishwa sana. Lakini leo nani kasimama hapa asimame hapa? Kipindi cha miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan kachanga fedha zake mfukoni. Nani? Kazi yenu ni kujitolea kusomba maji na mchanga. Kazi kubwa inafanyika kwa Mheshimiwa Rais wetu. Kwa Kwa hiyo nendeni mkalime, nendeni mkafanye kazi kubwa kwa kuhakikisha Mheshimiwa Rais anafanya. Na leo ninawaambia wananchi wangu wakulima wote mlioko hapa, na Mheshimiwa mgeni rasmi nikwambie jimbo hili ni la wakulima. Jimbo hili la wakulima wa tumbaku, wakulima wa pamba, wakulima wa mahindi, wakulima wa mpunga. Bei ya pembejeo ilipanda sana kwa upande wa tumbaku. Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo katoa maelekezo. Mfuko wa NPK mwaka huu kutoka dola 72 leo itakuwa dola 61.01. Makofi wengi kwa rais wetu. Mfuko wa kani uliokuwa unauzwa dola 59 leo ni dola 31.34. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Lakini urea iliyokuwa inauzwa dola 64 leo Mheshimiwa Rais katoa maelekezo ni dola 36.05. Ni Mheshimiwa Rais peke yake ambaye anawasaidia sana wananchi wake hasa wa jimbo la Ushetu. CCM oye! Changamoto kubwa ambayo iko kwenye jimbo la Ushetu na ambapo ni kuombe Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu umekuja hapa, hata nikisimama bungeni utanielewa, na wananchi hawa ni wajanja sana. Eneo hili unaloliona population la watu hawa hawana zahanati. Wamejichanga kwa fedha zao, wamejichanga kwa nguvu zao. Unapoona pale mbele ni boma la zahanati yao, wanahitaji fedha za kumalizia. Na kwa sababu mwamba wangu uko hapa, utakaporudi kwenye kichungu chako kule, nitetee fedha angalau hata milioni 100 niweze kukamilisha jengo la wananchi, zahanati ya wananchi hawa iweze kukamilika, iwahudumie hawa wapiga kura watiifu kabisa wa Mheshimiwa Rais, iwahudumie hawa wananchi ambao wanavuka mbuga. Kuna mbuga hapo kubwa sana kwenda Ulewe, kilomita 7 ndio wanaenda kupata zahanati. Angalia wingi wa watu, angalia watoto walivyo wengi, na niwapongeze vijana na wananchi wa Ulewe, mko vizuri. Sema tuko vizuri. Kwa hiyo niendelee kukuomba mgeni rasmi, wananchi wa Ushetu ni watiifu sana, lakini pia senta hii unapoiona mgeni rasmi, kwa sababu wewe unasimamia TARURA, tumeomba angalau wajengewe barabara zao za mitaa, lakini pia wawekewe na kilomita 1 ya lami. Hawa ni wafanyabiashara wazuri, wafanye biashara na usiku. Nikuombe sana mgeni rasmi, utakaporudi kule pia tutafutie fedha tulete hapa kwenye senta ya Bugomba inayounganisha na kata ya Ulewe, waweze kupata lami, kilomita 1 ya lami, vumbi lipungue, wafanye kazi biashara zao usiku na mchana. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais anapeleka umeme mwingi sana vijijini, lakini senta hii unavyoiona umeme uliokuja huko barabarani tu pale, lakini pembezoni mwa nyumba zote unazoziona hizi hazina umeme wala nguzo yoyote ya umeme. Wananchi, nenda kasukume watu wa REA watuletee umeme. Wananchi hawa wanaendelea kujenga nyumba nzuri waweze kupata umeme kwenye familia yao. CCM oye!